Asara maulahu la ilaha hadha fadila bimunajati wa kurbi watajalla huwa man ala almukhtari salla. Nam habibuna Muhammad sallallahu zid wa barik alayhi. Uhayikum bisalami alathira wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu, niwakaribishe pale popote mlipo katika mauhiba ya masail ya Isra na Miraji, qassa khasa lihabibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tutakuwa na khutuwati mbalimbali za kujali katika mawahibi kadhalika mbalimbali ya safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asara maulahu, Mwenyezi Mungu alimwandalia safari Mola wake laila, usiku tu, lailan nakara, muda mchache katika usiku. Haza fadhila, amefaulu na fadhila nyingi sana alizipata katika safari hiyo, lakini kikubwa zaidi ni bimunajati, alipata kunong'ona na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini na qarbi yake qurbin, lakini na tajalla, na utukufu ulio mkubwa sana aliupata. Naam, awala ndugu zangu, kisa hichi kinaanza na maneno bismillahir rahmanir rahim, bainama annabii sallallahu alayhi wasallam. Sawa, inatumika dharfu inayofidisha zamani katika vile dhurufu ambazo zinaonyesha wakati ambao Bwana Mtume Muhammad, wakati muda ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye akiwa fil hujuri, katika chumba, wakati Bwana Mtume safari inaanza, wakati Bwana Mtume akiwa kwenye chumba, lakini wakati yupo katika kile chumba, baina rajulain, katikati ya watu wawili, sawa, inda albaiti, ndani ya nyumba, lakini muttaji'an, akiwa amepumzika kidogo, ni hali muttaji'an, ni hali sawa, min dhamiri nabi sallallahu alayhi wasallam, muttaji'an ni hali yeye Bwana Mtume Muhammad alikuwa baina rajulain, baina ya watu wawili. Arrajulaini huma Hamza, sawa, ambaye ni ammihi sallallahu alayhi wasallam, yuko katikati ya Hamza, sawa, na Jafar bin Abi Talib. Wote hawa baba zake wadogo Hamza na Jafar bin Abi Talib, wote hawa yuko nao, safari inataka kuiva. Hapa tuna Mtume Muhammad, pembeni tuna Hamza, pembeni upande wa kushoto tuna Jafar bin Abi Talib. Sawa, hawa ni masahaba wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipengele hichi tu ni nuktatul ishara ambayo ni kani kwa mtu anayeweza kukwambia hii safari ya Mtume ilikuwa ni manama, siyo yaqadha, usingizini. Hapo ndiko unapogundua kwamba watu bado hawamuelewi Mtume Muhammad, falsafa na masala muhimu kama haya. Kama kisa kinasema hali ya Bwana Mtume ilikuwa ni ya itijai, ya muttajan, amejiegeza, kwa maana hakuwa na usingizi, yuko macho, kwa maana ya qadhatan la manamatan. Safari hiyo. Naam, katika hali hiyo, kwa namna hiyo basi, idh atahu Jibril, kama ilivyo kawaida, Jibril kamfuata alipo Bwana Mtume Muhammad.
lakini akiwa na Mikail, wa maahuma malakun akhar, wakiwa na malaika mwingine, sawa, ambaye anasemekana alikuwa ni Israfil, sawa, Israfil, malaku al-asif, malaika wa upepo Israfil. Hawa malaika watatu wamemuibukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahtamaluhu, wakambeba Mtume Muhammad pale aliko, wakamuhamisha hata jau bihi, kwa maana alhimlu ma alhaiba walutfi, wakambeba Bwana Mtume mpaka wakampeleka kwenye mau Zamzam. Na asili ya kisima hichi almashuhuru ni qariban min albait, kisima hichi kipo karibu na Baitul Harami pale Maka almukarrama. Asili ya kisima hichi min dharibi janahi Jibril, huyu Jibril ndiye aliyepiga ubawa wakati Nabii Ismail akiwa na Hajar mamaye wakitafuta maji kwa sababu ya kiu kikali kiliwabana au kilimbana mama yake Ismail alayha salam. Wakati anakwenda Safa na Marwa kutafuta maji, basi Jibril alienda kwa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam akiwa ni mdogo kabisa, wakati analia na kusigina miguu chini, akapiga ubawa wake chini, ndiko maji yakatoka ya kufoka wakati ule. Na asili ya kile kisima ni katika maji ya pepo. Kwa hiyo mau Zamzam ni mau min aini aljanna, ni maji katika maji ya peponi. Basi ndio asili. Kwa maana hiyo duniani hapa unapoambiwa kuna maji ya peponi ni yale, ukiyanywa maji ya peponi ndio almau Zamzam lima shuriba bi, maji ya Zamzam ni kwa namna unavyoyanywa tu, ukiyatumia kwa nia ya maradhi unapona, kwa nia ya kila kitu unapona, maji ya Zamzam. Kwa hiyo ni maji yaliyo ndani ya hii ardhi tunayoishi, lakini asili yake hasa ni tobokezo la maji ya peponi yako duniani hapa, maji ya Zamzam. Sasa usiniulize peponi ni wapi, sawa? Yeah. Mas'alatul ghaibi yayo. Walipomsogeza mpaka kwenye mau Zamzam, fastalquhu, walimlaza chale Bwana Mtume Muhammad ala dhahrihi, kwa mgongo wake. Fatawallahu minhu, zoezi ambalo litakikana lifanyike ni Jibril alayhi salatu wasalam, ndiye aliyekuwa raisuhum katika jambo hili, anahakikisha anamuandaa Bwana Mtume, kwa sababu hii ni maandalizi ya safari. Kawaida yetu katika sisi tunaotaka kusafiri kwenda Maka, wapi na wapi, huwa tunaandaa mablagha mbalimbali, lakini zadi katika safari. Lakini pia unaweza nunua ambacho unakiona hakipo kwa sababu ya safari, ili mradi tu siku unasafiri, safari yako walau basi sawa, iwe ni safari ambayo haina mapungufu. Sasa Mtume anaandaliwa kwenye safari. Riwaya inasema faraja saqfa baiti, Jibril alisogeza sakafu, kwa maana pawa ama paulio, nasema paulio la ile nyumba, kisha akaingia ndani. Fanazara Jibril alayhi salatu wassalam, fashaqa min thaghara, akiwa amelazwa Bwana Mtume Muhammad kifudifudi pembeni mwa kisima cha Zamzam, yani janibi katika biiri Zamzam, amelaza Bwana Mtume Muhammad, anaandaliwa, anasafika vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fashaqa min thaghara, Jibril ghafla akaonekana anapasua tokea kwenye thaghara. Thaghara ni hii sehemu iliyoko kwenye kikoromeo hapa chini kabisa hapa, sawa. Kifua kinapoanzia baada ya shingo, ukishuka chini Hapa sawa, shingo ilikuishia upande wa chini. Katikati mwa shingo kuna kibonyeko kidogo, ukiingiza mkono kama unaweza ukaingiza ndani, kuna kisehemu kipo katikati, kama unapagusagusa hapa ndio panaitwa thaghara. Alianza kupasua kuanzia hapo Jibril, sawa, ila asfali batinihi, mpaka tumboni chini huku, chini mwa tumbo lake amepasua kuanzia hapo, kwa maana kakata kifua, sawa, amepasua kifua mpaka kwenye tumbo hapa, akapita kwenye kitovu mpaka kwenye tumbo chini hapa kidogo. Thumma qala, akasikika anasema kumwambia Jibril alayhi salatu wasalam, Mikail itini bitisti, nilete chombo, sawa, mimma izam, ambacho tayari kina ujazo wa maji ya Zamzam. Haraka niletee chombo ambacho kina maji ya Zamzam. Kaima utahiru qalbahu, ili niweze kutaharisha moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ashri usadrahu, na kisha niweze kutawanya, kufanyia sharah, yani kuufanya moyo wa Bwana Mtume Muhammad uwe huru, uwe mweupe, ni utawanye tawanye sadri ya Bwana Mtume Muhammad, kifua chake niweze kukisafisha kiwe kizuri, kisiwe na kama vifua walivyonavyo watu wengine. Fastakhraja, baada ya kuonekana anausafisha moyo wa Bwana Mtume Muhammad, fastakhraja qalbahu, akatoa katika moyo wake, sawa, akautoa moyo wa Bwana Mtume Muhammad. Faghassalahu thalatha marrat, akauosha moyo wa Bwana Mtume mara tatu. Tizama hata sharia, lianna shari'ata tubna ala tathlithi fi tahara kaludhui na nini istijmari. Sheria yenyewe inakwambia unapotawadha mara tatu tatu ndiyo sunna. Unapofanya nini mara tatu tatu. Hata katika ghasla unapooga shiqil ayman fa sunna an taghsila fi kulli shiki, katika shaqain zote mbili, pande mbili, shiqil ayman mara tatu na shiqil aysar mara tatu, hata farghun katika min a'la ra'si ila arrijil, bimaana albadanu kullu, mara tatu tatu. Ndiyo sheria inatuambia tufanye hivi. Huyo na wao walichukua ile tathlithi ya mara tatu wakauosha, akauosha moyo wa Bwana Mtume Muhammad mara tatu tatu. Wanaza ma kana bihi min aladha, akaondosha yaliyo ndani ya moyo katika maudhi mbalimbali. Mtume ilikuwa ameondoshewa maudhi, chuki, husuda, ria, haya yote haya ambayo leo mimi na wewe tunayo hatujaondoshewa. We kuna wakati unachukia, kuna wakati unaingiza hasadi, chuki na mengineyo, ila Bwana Mtume Muhammad ye mwenyewe yeye sawa. Ndio maana takmili katika wajihi wa khuluqi alikuwa ni mukammal, kila kitu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sema kafatu la hashimi taha wa muala man lahu husnul mazaya wa mahala. Nagusa hichi kipengele kwa sababu ndio kafatul Hashimi. Yeye ndiyo mtume aliyepewa kila kitu. Hashimi, Taha, mteuliwa, wa muala na mambo mengi sana. Man lahu husnul mazaya, ndiye mtume aliyekuwa na daraja nyingi sana mazuri, wa muhala, mambo yote mazuri mazuri Bwana Mtume Muhammad alikuwa nayo. Sawa.